Na Wakenya sasa watapata chanjo dhidi ya ugonjwa wa malaria bila malipo iliyoidhinishwa hivi majuzi. Wizara ya Afya imetoa hakikisho kuhusu usalama na ubora wa chanjo hiyo na kutangaza kuwa kaunti 8 zinazokumbwa na visa vingi vya ugonjwa wa malaria vitakuwa vya kwanza kupokea chanjo hiyo. Kufikia sasa zaidi ya watoto 200,000 wamepata dozi moja ya chanjo hiyo.
Kaunti za Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya, Kakamega, Bungoma na Vihiga zimekuwa zikiwapa watoto chanjo mpya dhidi ya malaria iliyoidhinishwa hivi majuzi ya RTSS kama mojawapo ya chanjo za kawaida kwa watoto tangu mwaka 2019 wakati Kenya ilipojiunga na Malawi na Ghana kwenye majaribio ya utoaji chanjo hiyo.
It is a 4-dose schedule. The first dose given at 6 months, which coincides with vitamin A administration. The second dose given at 7 months, where children come to the hospitals to be weighed on a monthly basis. Then the third dose is given at 9 months, which coincides with the first dose of measles rubella. And then the fourth dose is actually given at 2 years.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa afya Patrick Amoth ametaja hatua ya shirika la afya duniani WHO kuidhinisha chanjo hiyo iliyo ya kwanza kwa matumizi kuzuia malaria kama ya kihistoria kwenye vita dhidi ya ugonjwa wa malaria.
And this has been worsened during the COVID-19 pandemic. And therefore this calls for the use of new tools to get us back on track on the progress that we had made and further reduce the burden of the disease.
Hata hivyo, amesema chanjo hiyo itatumika pamoja na mbinu nyingine za kuzuia ugonjwa huo kama vile matumizi ya vyandarua vilivyotibiwa.
Of a vaccine may or will definitely accelerate the progress that we've made towards meeting our target of eliminating malaria by the year 2030.
Kenya inatarajiwa kupokea dosi zaidi za chanjo hiyo mwaka 2023 wakati zilizopo zitakapokamilika. Purity Museo, Darubini.